Tutembelee The Fadhaget Sanitarium Clinic, tiba halisi za mimea na matunda. Tunahusika na kutibu maradhi karibia yote, hasa yale yaliyo sugu kama vile miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, presha, upungufu wa nguvu za kiume, kisukari, vidonda vya tumbo na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Tunapatikana Dar es Salaam, Mbezi Beach, Africana, njia panda ya Sarasara. Mwanza, Kilima Hewa, kituo cha Mnazi, barabara mpya ya rami. Arusha, roundabout ya Florida, nyuma ya Galaxy Club. Zanzibar, Unguja, barabara ya Amani, kituo cha Gongo Store. Mbeya, tunapatikana Mbeya mjini, karibu na shule ya msingi Sisimba, pamoja na Tanga. Tupigie kwa ushauri 0757 93 13 76 au 0712 70 51 58 au 0757 50 51 58 au 0787 70 51 58 au 0774 50 51 58 au 0787 50 51 58.
Karibu The Fadhaget Sanitarium Clinic kwa vipimo na tiba.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Channel 10. Kipindi hewani ni Afya Yako kinachokujia kwa udhamini wa The Fadhaget Sanitarium Clinic, kitengo cha sayansi ya tiba halisi za mimea na matunda, ambapo kwa hakika tunahusika na kutibu maradhi karibia yote, hasa yale yaliyo sugu. Ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Dr. Fadhili Emily kutoka kitengo cha sayansi ya tiba The Fadhaget Sanitarium Clinic, ambapo kwa hakika tumekuwa tukikutana katika masomo mengi mazuri hasa yahusianayo na afya zetu. Tulikuwa tukizungumzia habari ya matatizo ya uzazi, tumezungumzia masuala ya kisukari, matatizo ya sukari, na tukaeleza jinsi na namna ambavyo matatizo hayo yaweza kujitokeza katika afya ya mwanadamu na jinsi na namna ambavyo unaweza ukayakimbiza. Tutaweza kuangalia habari ya matatizo ya figo. Kama nilivyoeleza awali kwamba leo tutaweza kuangalia habari ya figo, basi nadhani ni wakati ambapo kwa hakika tuweze kutambua figo zenyewe, tuweze kutambua vitu ambavyo kwa hakika vinaathiri figo, na tutambue ni dalili zipi ambazo tayari zinaonyesha kwamba tayari sasa una matatizo ya figo. Kuna viashiria vingi tofauti ambavyo vinaweza kujionyesha, na pengine wengine kwa sababu hawajui ni namna gani wanaweza kutambua, wamejikuta kwamba kiishi hivyo hivyo, na mwisho wa siku wanapokuwa wamefika hospitali wanaambiwa kwamba figo zako zimeferi. Mara nyingi tumekuwa tukiishi bila kujali afya zetu, pengine ni kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusu afya zetu. Kwa kutambua hilo, The Fadhaget Sanitarium Clinic tumekuwa na utaratibu mzuri wa kuweza kukutana na jamii, hasa katika vipindi vya afya ya jamii, kuhakikisha kwamba tunaelezea mambo mengi tofauti yanayohusika na afya zetu. Katika mfumo wa figo tuliweza kuidhinisha dalili ambazo kwa hakika ni za hatari, ambazo kwa hakika utakapokuwa umeanza kuzisikia au umeanza kuzihisi katika mwili wako, ni wazi kwamba kwa nia moja au nyingine ya kupasa kufika kituo cha afya kilicho karibu na wewe, au ututembelee moja kwa moja The Fadhaget Sanitarium Clinic ili tuweze kupima, tutazame, tuangalie, tujue pengine tatizo ni nini na limeathiri kwa kiwango gani, hatimaye tuweze kukusaidia. Dalili ya miguu kufa ganzi ni dalili ambayo kwa hakika inaweza kuhusishwa katika mfumo wa figo. Tatizo au dalili ya miguu kuwaka moto, miguu kuvimba, nyakati fulani kujikuta miguu inavimba na pengine unapobonyeza linabaki shimo kama vile unavyoweza kubonyeza ndizi mbivu. Kujikuta nyakati fulani unapata jasho kali. Unaweza ukawa unaonekana wenzako, lakini nyakati fulani unaanza kujikuta unapata jasho isiyo ya kawaida. Na wengine unaona wako vizuri kabisa, pengine chumba ambacho mnatumia wote ni kimoja, lakini unajikuta una jasho isiyo ya kawaida. Wengi pia wameanza kujikuta anapata jasho yenye kuwa na harufu, ambapo kwa lugha nyingine, mpenzi mtazamaji wangu, mpenzi msikilizaji wa Radio Free, mpenzi mtazamaji wa Channel 10, tunaweza kueleza wazi kwamba ni vyanzo au ni matatizo, ni dalili ambazo kwa hakika zaweza kuidhinisha kwamba tayari figo zako zina utofauti. Kwa habari ya miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, pengine miguu kuvimba, ni matatizo ya figo ambayo kwa hakika watu wa sayansi wamekuwa wakiyaita indima. Indima ni uwiano wa kutochujwa vizuri kwa kemikali au kuto kutengwa vizuri kwa maji na damu, ambayo zaidi tunasema ni kazi ya figo. Figo katika mwili wa mwanadamu hufanya kazi za kuchuja sumu isiyotakiwa ili ziweze kutolewa nje kwa njia ya mkojo. Sasa inapoonekana kwamba hazichujwi katika uwiano thabiti, unapokunywa maji Pengine anakuwa hachuji vizuri katika figo, hayachuji kemikali katika mfumo wa damu kwa uwiano thabiti. Jambo lake ndiyo hapo utaanza kujikuta unapata matatizo ya indima, yani kuvimba kwa miguu, na pengine unapobonyeza linabaki shimo, ambapo tuliweza kueleza wasikilizaji wetu kwamba matatizo hayo yanaweza kasababishwa na kutotumika kwa maji kwa wakati, yanaweza kasababishwa na matumizi ya vinywaji vyenye kuwa na sumu, hasa wengine unakuta anapewa sumu, wengine anapewa sumu katika maji, wengine anajikuta anatumia pombe kali kwa muda mrefu, wengi pia anajikuta anatumia madawa makali kwa muda mrefu bila ya kuwa na ushauri wa madaktari. Yote haya tuweza kueleza wazi kwamba unapokuwa umehisi tatizo katika mfumo wako wa mwili, kuna uhitaji wa kufika kituo cha afya kilicho karibu na wewe au kuwaona madaktari kuweza kupima na kutambua tatizo lenyewe ili uweze kuanza tiba kwa ufanisi unaotakiwa. Sasa kwa wewe ambao umeanza kujikuta na matatizo ya miguu kufa ganzi, matatizo ya miguu kuwaka moto, kujikuta nyakati fulani unakuta miguu inavimba na pengine unapobonyeza linabaki shimo, kujikuta unakojoa mara kwa mara na pengine kila unapoenda kupima unaambiwa kwamba mkojo ni mchafu. Imefika hatua unaanza kusikia sehemu za nyonga au sehemu za kiuno unakuta zinauma kwa hali isiyo ya kawaida. Imefika hatua umeanza kujikuta unapotaka kukojoa mkojo unakuwa wa moto wa hali isiyo ya kawaida. Hasa kina mama amejikuta kwamba mara nyingi wanapoenda hospitali anaambiwa kwamba ana tatizo la UTI, anaambiwa kwamba ana tatizo ambalo linahusishwa na UTI sugu. Mpenzi mtazamaji wa Channel 10, nikueleze wazi kwamba ni matatizo ambayo kwa hakika ikiwa utafanikiwa kufika kituo cha afya kilicho karibu na wewe au kututembelea moja kwa moja The Fadhaget Sanitarium Clinic, matatizo hayo ni matatizo ya kisayansi ambayo kwa hakika utakapokuwa umefika tutapima, tuangalie umeathirika kiwango gani, ili hatimaye tuweze kukusaidia. Kwa wewe ambaye ni msikilizaji mpya, ikumbuke wazi kwamba tunazo nambari za madaktari, nambari za ushauri, nambari unazoweza kutumia popote pale ulipo na ukapata ushauri wa kidaktari. Nambari zetu ni 0757 93 13 76. Nitarudia nambari ya 0757 93 13 76 au 0712 70 51 58, 0712 70 51 58 au 0774 50 51 58. Nambari ya 0774 50 51 58 au 0757 50 51 58, 0757 50 51 58 au 0787 70 51 58, 0787 70 51 58 au 0787 50 51 58, 0787 50 51 58. Hizo ndizo nambari zetu za ushauri, nambari za huduma, nambari unazoweza kutumia popote pale ulipo na ukapata ushauri wa kidaktari. Mtazamaji wa Channel 10, nambari hizo ndizo nambari unazoweza kutumia popote pale ulipo na ukapata ushauri wa kidaktari. Kwa wewe ambaye labda pengine uko nje ya jiji la Dar es Salaam, ikumbuke wazi kwamba The Fadhaget Sanitarium Clinic tupo mikoa 7 nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na jiji la Dar es Salaam ambapo tunapatikana maeneo ya Mbezi Beach Africana, njia ya Salasala. Hapa ndipo huduma zinaendelea. Kwa wakazi wa kanda ya Ziwa, Mwanza tunapatikana Mwanza mjini, Kilimahewa, kituo cha Mnazi, barabara mpya ya rami. Hapo pia huduma zetu zinapatikana, The Fadhaget Sanitarium Clinic, na madaktari wapo, vipimo vipo na huduma zinaendelea. Kwa wakazi wa Arusha, jiji la Arusha, Arusha tunapatikana Arusha mjini, round about ya Florida, nyuma ya Galaxy. Ni wazi kwa wakazi wa jiji la Arusha, maeneo hayo wanafahamu vilivyo. Tuko roundabout ya Florida, nyuma ya Galaxy. Bila kusahau wakazi wa Unguja, Zanzibar. Zanzibar tunapatikana barabara kuu ya Amani, kituo cha Gongo Store. Hapo pia huduma zinaendelea.
The Fadhaget Sanitarium Clinic, kitengo cha sayansi ya tiba halisi za mimea na matunda. Kwa wakazi wa jiji la Tanga, Tanga tunapatikana Tanga mjini, barabara ya 16, kituo cha Mzimuni ni nyumba ya 7 kushoto. Kama unaelekea jela ya watoto ukiwa umetoka kituo cha Mzimuni, basi hapo pia huduma zinaendelea. Bila kusahau wakazi wa jiji la Mbeya, Mbeya tunapatikana Mbeya mjini, karibu na shule ya msingi Sisimba, ilipokuwa ofisi ya gazeti la Mwananchi. Hapo pia huduma zinaendelea, The Fadhaget Sanitarium Clinic. Na ikiwa utafanikiwa kutufikia, ikumbuke wazi kwamba sisi ni watu wa jamii. Kumwona dokta ni bure, ushauri ni bure, vipimo vyote ni bure, isipokuwa kwamba kipimo kikubwa cha kompyuta ambacho hufanya check up ya mwili mzima, hicho ndicho mgonjwa atagharimia gharama ndogo ya shilingi 25,000. Na baada ya kuwa tumetambua tatizo ni tatizo gani, limeathiri kwa kiwango gani, basi tunakuwa na utaratibu mzuri maalum wa kumpatia tiba inayoendana na tatizo husika. Kama nilivyoeleza awali kwamba utakuwa na swali lako, unahitaji kupata ushauri, pengine unahitaji kuona na daktari, unaweza ukatupigia katika nambari zetu za simu zinazopita katika skrini yako, ambazo kwa hakika ziko mikononi mwa madaktari. Haijalishi kwamba uko ndani ya jiji la Dar es Salaam, haijalishi kwamba uko nje ya jiji la Dar es Salaam, pengine pia haijalishi kwamba uko nje ya mikoa hiyo ambayo nimeweza kuitaja. Popote pale ulipo, ikiwa umefanikiwa kupata nambari hizi za ushauri, amini wazi kwamba tutapata kushauri na popote pale ulipo tutakusaidia. Nambari hizo zinazopita katika simu yako ndizo nambari za huduma, nambari za madaktari, nambari za ushauri. The Fadhaget Sanitarium Clinic, kitengo cha sayansi ya tiba halisi za mimea na matunda, ambazo unaweza kuzitumia na tukakupatia ushauri popote pale ulipo. Ikiwa umefanikiwa kupata nambari hizi, mpatie na rafiki yako popote pale alipo, ambaye kwa hakika unahisi anasumbua matatizo tofauti. Maana hata kama hajafanikiwa kutufikia The Fadhaget Sanitarium Clinic au hajajipanga kufika kituo cha tiba, basi tunaweza tukamsaidia kumshauri ni jinsi na namna gani anaweza akajipanga wakati akijipanga kufika kituo cha afya kilicho karibu na yeye au kutufikia The Fadhaget Sanitarium Clinic. Basi huwa tunakuwa na utaratibu mzuri wa kumwelekeza vyakula au namna na jinsi anavyoweza kuishi wakati akijipanga kufika vituo vya afya au kutembelea moja kwa moja The Fadhaget Sanitarium Clinic. Kwa kuna umuhimu mkubwa sana wa kupata nambari za ushauri, nambari za tiba ambazo kwa hakika kama nilivyosema awali ziko mikononi mwa madaktari. Kama nilivyosema awali, nambari zetu za ushauri ni nambari ya 0756. Nitarudia 0757 93 13 76 au 0787 70 51 58 au 0712 70 51 58, 0712 70 51 58 au 0757 50 51 58. Nambari ya 0757 50 51 58 au 0774 50 51 58, 0774 50 51 58 au 0787 50 51 58, 0787 50 51 58. Hizo ndizo nambari za ushauri, nambari za huduma, nambari uwezazo kutumia popote pale ulipo na ukapata ushauri wa kidaktari. Somo letu zuri lilikuwa likielezea habari ya figo na tunaweza kutambua baadhi ya dalili ambazo zinahusishwa na mfumo wa figo. Wazi kipindi kinakuwa na muda mfupi sana, lakini tu nikueleze mpenzi mtazamaji wangu, amini wazi kwamba tutaweza kuendelea na somo letu la figo ambalo kwa hakika tutaweza kuangalia dalili nyingine tofauti ambazo kwa hakika zaweza kudhihirisha wazi kwamba tayari una tatizo la figo. Kama tunaweza kuona habari ya miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, kujikuta nyakati fulani kwenye ncha za vidole vya mikono unakuta zinakuwa kama zinapiga shoti, kama shoti za umeme. Kujikuta nyakati fulani kwamba unajikuta mkojo unapata wa njano sana. Haijalishi kwamba imefika hatua umeulizwa kwamba mkojo wako una maambukizi, Mara wengine imefika hatua anaambiwa kwamba mkojo wako ni mchafu, lakini hapewi ufafanuzi thabiti ni namna gani mkojo wako ni mchafu au ni namna gani mkojo wake umezidi kuwa mchafu. Na pia kwa wale ambao umeambiwa na matatizo ya uric acid, matatizo ya fangasi sugu, matatizo aina yoyote ambayo yanatokana kwa njia ya mkojo, nikueleze wazi kwamba ni tatizo ambalo kwa hakika ya kupasa kufika kituo cha afya kilicho karibu na wewe au kututembelea moja kwa moja katika vituo vyetu vya afya The Fadhaget Sanitarium Clinic katika mikoa hiyo ambapo naweza kutaja kwamba tunatoa huduma. Kama nilivyoweza wazi kwamba jiji la Dar es Salaam tunapatikana Mbezi Beach Africana, njia ya Salasala. Kwa wakazi wa kanda ya Ziwa Mwanza, Mwanza tunapatikana Mwanza mjini, Kilimahewa, kituo cha Mnazi, barabara mpya ya Rami. Bila kusahau wakazi wa jiji la Arusha, Arusha tunapatikana roundabout ya Florida, nyuma ya Galaxy. Na pia kwa wakazi wa jiji la Mbeya, Mbeya tunapatikana Mbeya mjini, karibu na shule ya msingi Sisimba. Hapo pia ofisi zetu zinapatikana na vipimo vipo, madaktari pia wapo. Bila kusahau wakazi wa Unguja, Zanzibar. Zanzibar tunapatikana barabara kuu ya Amani, kituo cha Gongo Store. Hapo pia huduma zinaendelea. The Fadhaget Sanitarium Clinic, kitengo cha sayansi ya tiba. Bila kusahau wakazi wa jiji la Tanga. Tanga tunapatikana Tanga mjini, barabara ya 16. Ikiwa pengine umepanda gari za kwenda Sahare au gari za kwenda Donge, basi shuka kituo cha Mzimuni. Ukishashuka hapo kituo cha Mzimuni, kama unaelekea jela watoto, tuko nyumba ya 7 kushoto. Hapo ndipo huduma zetu zinapatikana. Na kwa wale ambao mtahitaji ushauri, amini wazi kwamba nambari ziko zinapita katika skrini yako, unaweza kutumia nambari hizo, ziko mikononi mwa madaktari. Ikumbuke wazi kipindi hiki hukujia kila siku muda na wakati kama huu kupitia TV yako, na zaidi ya yote, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, ikumbukwe jina langu naitwa Dr. Fadhili Emily kutoka kitengo cha sayansi ya tiba halisi mimea na matunda, The Fadhaget Sanitarium Clinic, ambapo kwa hakika tunahusika na kutibu maradhi karibia yote, hasa yale yaliyo sugu. Kwa wewe ambao unasumbuliwa na matatizo ya kisukari, matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya figo kama ilivyokuwa somo letu zuri la leo, matatizo ya miguu kufa ganzi, matatizo ya miguu kuwaka moto, shida ya presha, matatizo ya uzazi, pengine mama umeambiwa mirija ya uzazi imeziba, matatizo ya uvimbe wa kizazi, matatizo yanayohusishwa na usumbufu wa nguvu za kiume au upungufu wa nguvu za kiume. Amini wazi kwamba ni fani yetu. Ikiwa utafanikiwa kutembelea katika vituo vyetu utapata huduma. Na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea, mtazamaji wangu wa Channel 10. Zaidi ya yote, tutakutana tena muda na wakati kama huu wakati ujao. Asanteni sana.
Tutembelee The Fadhaget Sanitarium Clinic, tiba halisi za mimea na matunda. Tunahusika na kutibu maradhi karibia yote, hasa yale yaliyo sugu kama vile miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, presha, upungufu wa nguvu za kiume, kisukari, vidonda vya tumbo na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Tunapatikana Dar es Salaam, Mbezi Beach, Africana, njia panda ya Salasala. Mwanza, Kilimahewa, kituo cha Mnazi, barabara mpya ya Rami. Arusha, roundabout ya Florida, nyuma ya Galaxy Club. Zanzibar, Unguja, barabara ya Amani, kituo cha Gongo Store. Mbeya, tunapatikana Mbeya mjini, karibu na shule ya msingi Sisimba pamoja na Tanga. Tupigie kwa ushauri 0757 93 13 76 au 0712 70 51 58 au 0757 50 51 58 au 0787 70 51 58 au 0774 50 51 58 au 0787 50 51 58.
Karibu.